Kilometers from the Eldoret where he had disappeared. He too was linked to the ICC cases.
Hello guys, this is the time now for Raila Amolo Odinga to speak out. Because now guys, Raila Odinga was telling us that ile wakati ambapo walikuwa wana sign agreements na William Samoei Arap Ruto, walikuwa wanatuambia kwamba there will be no extra judicial killings. Hakutakuwa na mambo ya vifo, mambo ya abduction, mambo ya Gen Zs kushambuliwa na wanapolisi hakutakuwepo. Wakati ambapo Gen Zs wataanza kuandamana, hakutakuwepo na kitengo cha wanapolisi kuweza kuhumiliate hawa vijana kama ile wakati wa 2024 June 25th. Unaona watu wangu, so hii ndio wakati wa Raila Amolo Odinga kuja kutuambia. Saizi Raila Odinga anafaa awe anakuja kubrief the nation. Unaona watu wangu, saizi angekuwa ameshaitanisha press ili aweze kuambia Wakenya nini kinaendelea, because now mambo yote yanaangalia, watu wote wanaangalia saizi broad based government and Raila Odinga ako pale ndani. Kumbuka Raila Odinga wakati ambapo anakuanga kama opposition leader akiwa nje ya William Samoei Arap Ruto. Kumbuka saizi angekuwa ameshasimama anatuambia kwamba lazima tuandamane, lazima haki itendeke. Saizi huyu Albert Ojwang ameaga dunia, hawezi confront the court, hawezi fanya anything. Na saizi angekuwa hai ndio angekuwa anapelekwa pale ili aweze kufunguliwa mashtaka, but now they decided to silence him. Unaona watu wangu, Raila Odinga always amekuwa akituambia kwamba Ruto must go wakati ambapo alikuwa nje ya serikali, wakati ambapo kitu yote kibaya inafanyika, Raila Odinga amekuwa akitetea Wakenya, but now ako pale ndani because Raila Odinga saizi anakula vizuri, and that's why unaona Raila Odinga hawezi attack, hawezi accuse William Ruto because akimuaccuse mshahara ya Saturday and Sunday inapungua, because kuna hizi do Raila Odinga huwa ananyakua kila weekend, anapokea mamilioni ya pesa ili aendelee kuwa upande wa William Samoei Arap Ruto, na hakuna mtu anatoshekanga na do.
What justice is there for Albert who can no longer breathe? No one asked me to come here this morning. I came under my own will because Albert cannot stand this day to testify in court. If Albert did a mistake, let him testify in court. That's why we have court. Let him testify in court. But what happened between here and Homa Bay, only Albert can tell us. And unfortunately, as I've said, dead bodies tell no tale.
To vote an ICC suspect.
Yes.
In consecutive terms, ICC suspect number 1, Uhuru. ICC suspect number 2, Ruto.
Yes.
I am not surprised. I am not surprised that this government is hunting and haunting the dissenters of this regime because they are using the Moi manual. Ruto ni mtoto wa Moi. Amefunzwa na Moi siasa za kuabduct watu, siasa za kuua watu, siasa za kuintimidate watu na siasa za kutumia vijana vibaya.
Na usahau kujiunga na sisi ili kumake sure hii channel ina grow. Siku njema, bye bye.